Ukaona watu wajipinda kufanya kila aina ya ibada. Ukiangalia tarehe za masahaba na tabi'in na salafu salih wote, watu wema waliopita walikuwa wakijitahidi wao binafsi na kuhimiza watu katika kuzikuza imani zao na kuzidisha imani zao. Fakanu radiyallahu anhum wa rahimahum yataahaduna imanahum wa yatafaqaduna a'malahum wa yatawasawna bainahum wal athar anhum fi dhalika kathiratun jidda. Salafu salih walikuwa ni watu ambao yataahaduna imanahum wa yatafaqaduna a'malahum, walikuwa wakizidhibiti imani zao na kuziangalia amali zao wanazozifanya na kuzirekebisha, na walikuwa wakihusiana juu ya hilo. Na ndio utakuta katika athari nyingi masahaba walikuwa wakihusiana kukaa na kufikiria na kuzidisha imani zao. Umar radhiyallahu anhu alikuwa akiwaambia watu wake, halumu nazdadu imanan, taalau, njooni tufanye amal tuzidishe imani zetu. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alikuwa akiwaambia watu wake, ijlisu bina nazdad imanan, ijlisu bina, njooni tukae pamoja, nazdad imanan, tupate kuzidisha imani. Mpaka katika dua ambazo zilizopokewa alizokuwa sahaba Abdullah ibn Mas'ud, miongoni mwa dua ambazo alikuwa akiziomba akimwambia Mola wake, Allahumma zidni imanan wa yaqinan wa fiqhan. Allahumma zidni imanan, ewe Mola nizidishie mimi iman, wa yaqinan, na yaqini ya kumwamini Mwenyezi Mungu, wa fiqhan, na ilmu ya kuweza itakayonipelekea mimi kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abdullah ibn Rawah, mmoja katika masahaba ambao ni mashuhur, walikuwa na tarehe nzuri katika Uislamu, alikuwa akiwaambia watu wake, taalau nu'minu saa, taalau nu'minu saa, jamani njooni tuamini hata kama ni saa moja. Falnadhkuru Allah, tumtaje Mwenyezi Mungu, wanazdad imanan bitaatihi, na tuzidisha imani zetu kwa kumtii yeye, la'allahu yadhkuruna bimaghfiratihi, huenda ya kwamba sisi kule kuzidisha imani zetu kwa kumtaja yeye na yeye akatukumbuka kwa kutupa msamaha wake. Ahbabi fillah, hii ni mifano miwili mitatu ya namna masahaba walivyokuwa wakitilia umuhimu masala ya iman, kukaa na kuangalia amali zao na kuzidisha na kutafuta ni asbabu gani ambazo zitapelekea imani zao kuzidi, kwa sababu mu'min siku zote imani yake atakaipanda izidi wala isishuke, na ndiyo i'tiqadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Ahbabu fillah, kuanzia Ijumaa ya leo na natarajia kwamba hii khutba ya leo itakuwa ni utangulizi. Maudhui yetu yatakuwa asbabu ziyadati al-imani wa nuksanihi, asbabu ziyadati al-iman wa nuksanihi, sababu za kuzidi imani ya mtu na sababu ambazo zitakapopatikana kwa Muislamu zitapelekea imani yake kupungua. La umuhimu la kwanza, Muislamu atakajue ni mambo gani ambayo akiyafanya au amal, matendo gani ambayo akiyafanya amali zake zitakuwa. Haya ndio maudhui yetu insha Allah. Kabla ya kuingia katika maudhui na kutaja sababu kama hizi, nukta ya kwanza ambayo tutataka kuizungumza kama madkhalina fi dukhuli fi almawdhu, kama mlango wa kuingia katika maudhui haya, ikiwa sisi twazungumzia mas'alatul iman, ziyadatul iman wa nuksanihi, kitu cha kwanza Tujue taarifu liman inda ahli sunna wal jamaa, nini maana ya iman kwa mujibu wa maafikiano ya wanazuoni wa ahli sunna wal jamaa. Wanazuoni wa ahli sunna wal jamaa watuambia ya kwamba imani ni kitu gani? Mtataja taarifu zisizopungua tatu, halafu tupata kueleza imani ni nini. Taarifu ya kwanza asema Alhafidh Alhumaidi, mmoja katika wanachuoni wa salafu salih, katika kitabu chake Sharh Sunna asema ya kwamba akieleza maana ya imani, aeleza ya kwamba wa anna al-imana qawlun wa amalun yazidu wa yanqus wa la yanfa'u qawlun illa bi'amalin wala qawlun wa amalun illa biniyatin wala qawlun wa amalun biniyatin illa bisunnah. Asema Alhafidh Alhumaidi rahimahullah katika kitabu chake cha Sharh Sunna asema ya kwamba wa anna al-imana, na miongoni mwa i'tiqad za Ahlus Sunna wal Jamaa wanazoitakidi Ahlus Sunna wal Jamaa wote, anna al-imana, ya kwamba hakika ya iman qaulun wa amal, ni kauli, maneno na vitendo. Qaulul qalbi, maneno ya moyo, wa amaluhu, na matendo yake, wa amalu lisan, na wa qaulu lisan, na maneno ya ulimi, wa amalu ljawarih, na vitendo. Hii ndio maana ya taarifu ya iman. Iman wanazuoni wasema qaulun ni matendo, wa qaulun ni maneno, wa amalun na matendo, yazidu wa yanqus. Imani inazidi, wa yanqus, na inapungua. Wala yanfa'u qaulun illa bi'amal, wala hainufaishi wala haisaidii kauli peke yake isipokuwa kwa amal. Haiwezekani ya kwamba mtu aseme ya kwamba ana amantu billah, mimi ninaamini, hali ya kuwa matendo yake hayendi kulingana na kauli yake, akasema kwa maneno bila ya matendo kuthibitisha, hiyo ni jambo ambalo haliwezekani. Wala qaulun wa amalun illa biniyatin, wala hapana cha kauli wala amal isipokuwa kwa nia. Wala qaulun, wala hata hakuna cha kukubaliwa kauli ya Muislamu, wa amalun, na amali yake, biniyatin, kwa nia, illa bisunna, isipokuwa amali yake, kauli yake, nia yake ifuatane kulingana na sunna. Ina maana ya kwamba wewe utakapokuwa ni mu'min ukawa waamini ukawa watamka, lakini ya kwamba amali zako unazozifanya hazendi tibqan lisunna, hiyo haikufanyi kitu, wewe bado hujakuwa ni mu'min. Hii inaonyesha umuhimu ya watu katika amali zao zote kuzipeleka tibqan sunna. Na ndio al-Imam Ibn Abdul Barr, mmoja katika wanazuoni ambao asili yao watoka Andalus wa Kimalikia, asema katika kitabu chake cha At-Tamhid, ajmaa ahlu al-fiqh wal hadith ala anna al-imana qawlun wa amalun wala amala illa biniyatin wal imanu indahum yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Asema al-Imam Ibn Abdul Barr, asema ajmaa ahlu al-fiqh wal hadith, wamekubaliana wanazuoni wa fiqhi na hadith ala anna al-iman, ya kwamba imani qaulun wa amal, iman ni kutamka na matendo, wala amala illa biniyatin, wala haikubaliwi amali yoyote isipokuwa kwa nia. Wal imanu indahum, na imani kwa wao yazidu, inazidi, wa yanqusu, na inapungua. Kwa hivyo Waislamu Ahlus Sunna wal Jamaa waamini ya kwamba anna al-imana yazidu wa yanqusu, imani ya Muislamu yazidu, inazidi na inapanda, wa yanqusu, na inapungua. Mwisho Al-Imam al-Barbahari Asema katika kitabu chake Sharh Sunna, wal iman bi anna al iman qawlun wa amal wa niyyatun wa isabatun yazidu wa yanqus, yazidu ma shaa Allah wa yanqus hatta la yabqa minhu shay'un. Asema al-Imam al-Barbahari katika kitabu chake Sharh Sunna ya kwamba wal iman, na vile vile kuamini, bi anna al-iman qawlun wa amal, imani ni qawlun, ni maneno, wa amal, na vitendo, wa niyatun, na nia, wa isabatun, na yale matendo na nia na maneno kuafikiana na sunna na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yazidu wa yanqus, imani inazidi na imani inapungua. Ahbabi fillah, nukta ya kwanza ambayo twaizungumza katika masala haya ni kuhusu imani ni nini, na tushasema tukaeleza kauli tatu za ahlul ilm kutuambia kwamba al-imanu qaulun wa amal, iman ni kauli na amal na vitendo. Iman, wanazuoni watueleza imani ni kitu gani, wazidi kueleza na kumfafanulia Muislamu imani ni nini, kwa sababu ukishajua maana yake, je, jiulize kutokamana na maana hii ya imani, mimi sifa hizi ninazo? Na hilo ndio jambo muhimu ambalo kwa Muislamu. Asema Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah katika sharh ya As-Sunna lil-Barbahari, asema ya kwamba al-imanu fi shar'i, imani katika sheria. Tamko la imani katika sheria la maanisha nini? I'tiqadun bilqalbi, ni mtu kuamini ndani ya moyo wake, wa nutqun billisan, na kutamka kwa ulimi wake, wa amalun biljawarih, na kutenda kwa vitendo. Hii ndio maana ya imani. Yazidu bitaa, imani ya mtu inazidi katika kumtii Mwenyezi Mungu, anapokuwa yeye wamtii Mwenyezi Mungu. Wa yanqusu bilmasiya, na imani ya mtu inapungua wakati anapomuasi Mwenyezi Mungu. La yakunu al-iman, haiwi ni yenye kukamilika imani ya mtu illa min majmu'i hadhihi al-ashya, isipokuwa kwa kukusanyika mambo haya. Faman amana biqalbihi, yule ambaye ataamini ndani ya moyo wake, walam yu'min bilisanihi, na asiamini kwa ulimi wake, aamini ndani ya moyo wake, lakini ulimi wake usitamke, lam yakun mu'minan, huwa atakuwa bado hajakuwa ni mu'min. Falimanu bilqalbi wahdahu, na vile vile mtu kuamini ndani ya moyo wake peke yake, la yakfi, haitoshi. Haitoshi mtu aseme ya kwamba jamaa, nyinyi lazima munione msikitini. Wengine hutumia hadithi ya Mtume kimakosa, akakwambia attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Hapana, usitumie hadithi kimakosa. Uchaji Mungu wadhihirika na vitendo vya mtu, na vitendo vya mtu. Na imani haitoshelezi mtu kuamini katika moyo ikiwa yeye atakuwa hana matendo mema, hiyo itakuwa haiwezekani kabisa. Kadhalika vile vile al-imanu bil-lisani wahdahu la yakfi, vile vile mtu kuamini kwa ulimi peke yake haitoshi. Lianna hadha imanu almunafiqin, kule kuamini kwa ulimi peke yake ni imani ambao walikuwa nayo wanafiki, na Mwenyezi Mungu anaitaja katika Suratul Fath, yaquluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim. Ahbabi fillah, hiyo ndio iman. Wal iman bilqalb wal qawl bil lisan faqat la yakfiyani aidha, mtu kuamini kwa moyo peke yake na kwa ulimi la yakfiyani aidan, haitoshelezi kama wanavyosema Murji'a. Haiwezekani awe mtu atakuwa yeye haswali wala hafungi Wala yani hatekelezi hija, ati kwa kuwa yeye yuamini katika moyo wake na yuwatamka na ulimi wake kwamba yeye ni mu'min, lakini swala hamna, haji hamna, zaka hamna. Suala ni kwamba je, mtu kama huyu atakuwa yeye ni mu'min? La, mtu kama huyu haiwezekani ya kwamba yeye ni mu'min, na atakuwa ni mu'min kabisa isipokuwa endapo atakapokuwa na udhuru. Yazidu bitaa, imani inazidi bitaa, kwa kumtii Mwenyezi Mungu mja. Hii ni kuonesha kama anavyosema Sheikh Fauzan, anna al-imana yazidu bitaa, imani siku zote inazidi kwa kumtii mja Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuja katika aya Mwenyezi Mungu aliposema katika suratu Maryam, wayazidu Allahu alladhina ihtadaw huda. Mwenyezi Mungu asema wayazidu Allahu alladhina ihtadaw huda, na Allah subhanahu wa ta'ala yuwazidishia uongofu wale ambao wanaotaka ule uongofu au waliongoka. Al-iman yazidu bitaa, iman inazidi kwa kumtii Mwenyezi Mungu mja. Na Allah akasema ndani ya Qur'an kutaja sifa za waumini, wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana, na vile vile wayanqusu bilma'siya, na iman inapungua wakati mja anapomuasi Mwenyezi Mungu. Imani ya mtu yapungua na imani ya mtu inazidi. Anapokuwa mja yuko katika taa, imani yake inazidi, na mja anapomuasi Mwenyezi Mungu imani yake inapungua. Halafu jambo la mwisho, ikiwa sisi twazungumza imani ni kitu gani, i'tiqadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa juu ya masala ya imani, suala la mwisho ni kwamba je, waumini ni watu gani? Waumini ni watu ambao wana na sifa gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alowasifu nazo ndani ya Qur'an? Ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya kadhaa amewataja waumini na sifa zao. Aya ya kwanza ukifungua Qur'an katika Suratul Anfal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasema katika Suratul Anfal, innamal mu'minun alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfira wa rizqun karim. Allah ataja waumini kina nani na ni wana sifa gani? Amewataja na sifa zao katika Qur'an, akasema innamal mu'minun, hakika waumini wa kweli, alladhina idha dhukira Allah, ni wale ambao wanapotajiwa Mwenyezi Mungu, wanapotajiwa aya ya Mwenyezi Mungu, maneno ya Mwenyezi Mungu, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinafanya hofu na kicho. Wanapoambiwa qala Allah, wanakuwa na hofu. Si yule ambaye aja Ijumaa aambiwa maneno ya Mwenyezi Mungu na yakanywa, yeye wakodoa macho yake wamwangalia khatibu kaannahu khushubun musannada, akitoka afanya yake, hajakuwa mu'min huyo. Wajilat qulubuhum, nyoyo zao hufanya hofu. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu, na pindi wanaposomewa aya zake, zadatuhum imanan, izidu kuwa na iman. Wa ala rabbihim yatawakkalun, wakawa wao wanamtegemea Mwenyezi Mungu. Hapa angalieni Waislamu, zadatuhum imanan, huzidi iman. Wewe kila unapokuja katika khutbatul Jumua ukakaa ukasikiliza, jaribu kujifanyia nini uchunguzi katika nafsi yako. Je, mimi imani yangu nzidi au mpungua? Je, imani yangu yazidi kwa kusikia zile khutba za Jumua au niko vile vile?
Ikiwa bado uko vile vile, wewe jipige question mark, bado una taksir na upungufu katika imani. Ukiambiwa wata riba, bado wala riba. Ukiambiwa wata kusikiza nyimbo ni haramu, bado wasikiza nyimbo. Ukiangalia wata kufanya jambo kadhaa, bado wafanya. Na waambiwa katika mawaidha, wewe bado imani yako ina taksir. Wa ala rabbihim yatawakkalun, wakawa wao wanamtegemea Mola wao. Alladhina yuqimuna as-salah, wale wanaosimamisha swala. Wa mimma razaqnahum, na katika vile tulivyowaruzuku, yunfiquna, wanatoa. Halafu Mungu akasema ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli kabisa. Hakuna mu'min ambaye ni mkweli kama mwenye sifa hizi ambazo Mwenyezi Mungu alizozitaja ndani ya Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an amewataja waumini kwa sifa ya as-sadiqun, ya kwamba watu ambao ni wa kweli ni kina nani? Ni wale ambao ni waumini. Allah akasema ndani ya Qur'an katika surati An-Nur, innamal mu'minun alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Allah asema ndani ya Qur'an, innamal mu'minun, hakika waumini wa kweli, alladhina amanu billahi wa rasulihi, ni wale ambao walimwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, thumma lam yartabu, kisha wakawa wao hawana shaka kabisa juu ya yale ambao walioamini. Wajahadu biamwalihim wa anfusihim, wakapigana jihadi kwa mali zao na nafsi zao, fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli kabisa. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaita waumini ya kwamba wao ni kina nani? As-sadiqun. Kina nani? Alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, ni wale ambao wanamwamini Mola wake na mtume kisha wakawa hawana shaka. Ahbabi fillah, waumini ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam awape bishara waumini ya kwamba amewekea pepo siku ya akhira kwa namna ya cheo ambacho walichonacho. Allah Subhanahu wa Ta'ala amwamrisha mtume Muhammad awape bishara njema kila ambaye ni mu'min ya kwamba amwekea pepo. Allah akasema katika Suratul Ahzab, wabashiril mu'minin. Allah akasema katika Suratul Ahzab, wabashiril mu'minin bi anna lahum min Allahi fadlan kabira. Wabashiril mu'minin, wape bishara njema Muhammad waumini wote kwa kwamba jambo gani? Bi anna lahum min Allahi fadlan kabira, ya kwamba wao wana fadla kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nao ni fadla yenyewe ni nini? Mwenyezi Mungu amewekea pepo kila ambaye ni mu'min, ambaye alosifika kweli na sifa za waumini. Ahbabi fillah, waumini watajwa ndani ya Qur'an na Mwenyezi Mungu amewaita waumini akawapa sifa, akawaita ya kwamba wao ni rijalun, ni wanaume wa kweli kweli. Hakuna watu wengine ambao ndani ya Qur'an walipewa sifa ya kwamba wao ni rijalun ghairul mu'minin, isipokuwa nani? Waumini. Allah katika Suratul Ahzab akalithibitisha haya akasema, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama baddalu tabdila. Minal mu'minin, miongoni mwa waumini, rijalun, kuna wanaume, sadaqu ma ahadu Allah alayhi, walosadikisha wakawa ni wa kweli kwa ahadi ambao walimpa Allah, imma kuingia katika jihad, kufa wakapata shahada au kushinda. Faminhum man qada nahbahu, miongoni mwao washakufa katika jihad kwa kweli hao, kama kina nani? Anas ibn Nadhr na kina nani?
Na kina Hamza na kina Mus'ab bin Umair. Mwenyezi Mungu amewaita rijalun, ni waumini. Baada ya kwamba ni waumini, Mwenyezi Mungu akawaita nani? Rijalun. Ni sifa ambayo ndani ya Qur'an hawakupewa watu wengine ghairul mu'minin. Ahbabi fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumalizia khutba ya leo kama utangulizi na mukaddima wa maudhu ambayo tutaanza, asbabu ziyadati al-iman wa nuksanihi, sababu zitakazompelekea Muislamu akiwa nazo, akipambika nazo sifa hizi, Mwenyezi Mungu ai imani yake itazidi, ataizidisha. Na mambo gani ambayo akiyafanya mu'min imani yake inashuka? Allah katika Qur'an ataja sifa za waumini. Mimi nitazitaja haraka kwa sababu ya wakati. Wewe nenda nyumbani ukafungue msahafu ukazisome, halafu ujiulize ikiwa hizi ndio sifa za waumini, mimi nazo? Allah atuambia ndani ya Qur'an, at-taibun, al-abidun, al-hamidun, as-saihun, ar-raki'un, as-sajidun, al-amiruna bil-ma'ruf wan-nahuna 'anil munkar wal-hafidhuna lihududillah wabashshiril mu'minin. Allah asema ndani ya Qur'an, at-taibun, wenye kutubia na kurudi kwa Mola wao, al-abidun, wenye kufanya ibada, alhamidun, wenye kumtukuza Mola wao, as-saihun, wenye kufunga na kutoka kwenda kuitafuta ilmu, arraki'un as-sajidun, wenye kurukuu na kusujudu na kuswali swala za sunna na kujikurubisha kwa Mola wao kwa ibada, al-amiruna bil ma'ruf, wenye kufanya mema, wanahuna 'anil munkar, na wenye kujikataza na maovu, walhafidhuna lihududillah, na wenye kuyahifadhi mipaka ya Mwenyezi Mungu, wabashiril mu'minin, wape bishara njema waumini. Waumini kina nani? Ambao waliosifika na sifa hizi ambazo Allah alizozitaja. Hizi ni sifa za waumini ambazo Mwenyezi Mungu aliwasifu nazo ndani ya Qur'an. Nenda kajiulize wewe ni katika hawa. Aya ya mwisho ni katika Suratul Ahzab. Muislamu ende akarudi aisome, yenye kuanza na innal muslimina wal muslimat mpaka mwisho wa aya. Hizi vile vile ni sifa za waumini ambazo zilizothubutu katika Qur'an. Mwenyezi Mungu atupe kila la khair. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikiliza mawaidha yake na kufuata. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu. Alhamdulillah al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Usalama, ndugu zangu Waislamu, ni kitu ambacho kila Muislamu akitafuta ulimwenguni. Ataka usalama na akhera iwataka usalama. Suala ni kwamba je, mimi na wewe ikiwa nataka usalama akhera, Mwenyezi Mungu asituadhibu, tufuate njia gani? Tayib, hili ndilo suala. Tufuate mwenendo gani? Tushike kamba gani? Watu utatizika, akakwambia mashekhe mengi, lakini msimamo wa kushikamana nao Muislamu ni kushikamana na kitabu na sunna kwa ufahamu wa masahaba. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja katika hadithi kugawanyika ummati wake kwa mapote 73, akataja pote moja ambalo litakalookoka na moto wa Jahannam. Kwa hivyo wewe isome hadithi hii. Ukishaisoma hadithi hii kwa makini na maneno ya ahlul ilm, Utafahamu mti gani wa kushika. Sisi hatuwakatai maimamu wanne. Hawa maimamu wanne wote ni katika maimamu wa Ahlus Sunna wal Jamaa, kinyume cha urongo ambao husingiziwa sisi ya kwamba utatukana maaima. Kalla, maimamu wote wanne hawa ni katika imamu Ahli Sunna wal Jamaa, na ni makosa kutokwa na ufidhuli na kumtukana aima katika maimamu. Na wajua ya kwamba luhumul ulamai masmuma, nyama za wanazuoni zina sumu. Anayewatukana wanazuoni kwa katika hatari. Wa adatullahi fi muntahiki astarihim ma'luma, na mwenye ada ya Mwenyezi Mungu mwenye katika mwenye kuwavundia wanazuoni hishma zajulikana. Waman tanawala alulamaa bithalbi ibtalahu Allahu bimauti alqalb. Haifai kuwatukana aima. Hawa ni binadamu, wanachuoni, na wote wana kauli yao moja. Idha sahha alhadith fahuwa madhhabi, hadithi ikisihi ndio madhhabi yangu, ndio kauli yote yao. Wao wamejitoa ya kwamba hawataki kufuatwa, wao wataka watu wawafuate kauli zao endapo kauli zao zitakuwa zimeambatana na Qur'ani na Sunna, na ikiwa zitakhalifu wameshajitoa kabisa, hasa Imam Shafi, imamu wetu, ya kwamba sitaki, siateni kauli zangu, ifuate kauli ya Mtume kwa kauli yake. Kwa hivyo Muislamu, nini msimamo wake na kitabu na Sunna na kufuata madhhab haya manne? Suala ni hilo. Jawabu katika makala yetu ya Aljumaa tumeyanukulu makala ya moja katika wanazuoni wetu wa mji huu, Sheikh Muhammad bin Qasim al-Mazrui rahimahullah, alikuwa chief qadhi, babake alikuwa chief qadhi Sheikh Hamad, alikuwa ni mwanachuoni. Ataja maudhuu katika gazeti lake la Sauti ya Haki ambalo lilikuwa likitoka lenye ilmu, tako la uokofu, kundi ambalo litakalookoka lipi? Kwa hivyo ikiwa wewe wataka kulijua, na ni lazima ulijue, ukitoka nje hapa kuna makala yetu. Halafu katika makala yetu ya leo tumetaja ada za mazishi, namna dasturi zetu za mazishi zinazokhalifiana na kitabu na sunna na mwenendo, na pia vile vile ni katika makala yake ambayo aliyoandika katika gazeti lake la Sauti ya Haki. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tukitoka tuyatukueni. Namaliza khutba katika Ijumaa iliyopita tulizungumza kwamba kuna kina mama wetu ambao wana project yao ya kujenga madrasa sehemu ya Lamu. Wiki iliyopita tulikuja na kadi zao za 500 na 1000, watu ombe kwamba tuwasaidie, na kila ambaye ana uwezo zaidi ya kusaidia aje anione mimi. Mimi nawajua na sehemu naijua. Kwa hivyo hawa wataka kusaidiwa, wataka kujiendeleza mbele kwa ajili ya madrasa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuwaomba mkitoka nje, kadi ziko za 500 na 1000, ile ambayo itakayoweza wewe moja mbili tukua. Wama tafalu min khairin, na khairi yoyote ambayo utakayoifanya utaikuta kesho mbele ya akhira. Kwa hivyo nawaomba ndugu zangu Waislamu, tuwasaidieni, tujitoleeni kununua kadi, na ambaye ana uwezo wa kufanya la zaidi aje anione, nitawapeleka mpaka kwa wenyewe na wahusika na muwasaidie insha Allah. Allahumma altuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alayna kull asir innaka ala kulli shay'in qadir. Wa salli allahumma wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.